Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300.
Naitwa Kenan Laban Kihongosi, ni mkuu wa wilaya ya Arusha. Leo hii tulikuwa tumekutana hapa na wale ambao walikuwa wanatuhumiwa kuharibu na kununua mali za shule, viti 108 katika shule ya sekondari ya Sinoni. Walikuja ndugu zao na wakaomba waweze kulipa zile fedha, na sisi kwa niaba ya serikali ya wilaya tumezipokea fedha hizo kiasi cha shilingi milioni 5 na laki 4 ambazo ndio gharama ya viti 108 ambavyo vimepotea, kwa sababu kiti kimoja kinatengenezwa kwa 50,000 na meza moja kwa 50,000, jumla inakuja 100,000. Kwa hiyo viti 108 ndivyo ambavyo vilipotea, na leo hii tumeweza kupata hizo fedha ambazo nimeshamkabidhi mkuu wa shule ya sekondari ya Sinoni na nimemwelekeza aende akalipe benki atuletee risiti na hivyo viti vianze kuchongwa mara moja. Lakini na mambo tu machache ya kuzungumza kwa ujumla kwamba wananchi wote tuna wajibu wa kuwa wazalendo wa nchi yetu, kwa sababu uzalendo wetu ndio utasaidia sisi kama taifa kuweza kupiga hatua kubwa ya maendeleo, na kazi mbalimbali zinazofanywa na serikali tukizilinda itaongeza tija hasa katika masuala ya kiuchumi na masuala ya maendeleo. Lakini nitoe rai kwa wananchi wote, tuna wajibu wa kuacha mara moja kuhujumu mali za serikali, tuna wajibu wa kuacha mara moja kuhujumu mali za shule, kwa sababu tunavyohujumu mali za shule tunaenda kupeleka mgogoro kwa wanafunzi. Wapo wazazi ambao watoto wao watakaa chini, wapo wanafunzi ambao watakosa meza na viti, na kukosekana kwa hivi vitu katika madarasa, wanafunzi hawataweza kupata elimu iliyo bora. Lakini pia tupende tu kusema kwamba wafanyabiashara wa vyuma chakavu wasipende kununua bidhaa kwa watoto wadogo, wajiridhishe hii mali imetoka wapi, kwa sababu unakuta kiti kina muhuri kabisa, mtu anakinunua anaenda kukikata, anaenda kuuza kwenye chuma chakavu. Hili jambo hatutalikubali na tutakuwa wakali zaidi kwa vitendo vya namna hiyo. Lakini Watanzania lazima tulazimishane uzalendo. Kama mtu hataki kuwa mzalendo, tutamlazimisha tu, kwa sababu bila uzalendo hatuwezi tukaijenga nchi hii. Ndio maana leo hii unakuta watu wanaiba mali za serikali, wanahujumu miundombinu ya serikali kwa sababu wamekosa uzalendo. Kwa hiyo tutasimama imara kuhakikisha tunatengeneza taifa la watu wazalendo, watu watakaoipenda nchi yao na watu ambao wataogopa kugusa mali za umma, mali ambazo zina manufaa kwa Watanzania wote. Lakini pia tukumbuke Mheshimiwa Rais anatoa fedha bilioni 24.5 kila mwezi ili watoto wa Watanzania waende kusoma bila kulipa ada. Leo hii vinapoibiwa viti, yanapoibiwa madawati, vinapoingizwa migogoro mbalimbali ya kuhujumu miundombinu ya shule, huu ni utovu wa nidhamu. Kwa hiyo tumuunge mkono rais wetu kwa fedha ambazo anazitoa ni nyingi, ambazo ni kodi za Watanzania, tuzilinde, na nani wa kuzilinda ni sisi Watanzania wenyewe. Kwa hiyo tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kuhakikisha tunatimiza ndoto ya Watanzania wengi ya kupata elimu bila malipo. Na niseme kwamba namshukuru Mzee Yuda na wenzake wote ambao wamechanga kulipa hizi fedha, wakiwemo wazazi, kwa sababu bila hivyo tusingeweza kuelewana kabisa. Na ndio maana wamelipa hizi fedha, tumeambia zikatengeneze madawati ili wanafunzi waweze kukaa. Kwa hiyo tunatoa rai kwao wafuate maadili ya Kitanzania, wasiende kuhujumu mali za shule, mali za serikali, kwa sababu mwisho wa siku tutawachukulia hatua kali zaidi endapo hizi tabia zitaendelea kujitokeza. Lakini pia pamoja na hayo yote yaliyofanyika, niwaombe wananchi waache tabia ya kushabikia mambo ambayo yanahatarisha nchi hii. Wananchi waache tabia ya kutetea hata uovu, kwa sababu unapotetea uovu maana yake wewe unakubali kuihujumu nchi yako. Sasa baadhi ya watu wanakuwa wanaongea vitu ambavyo havina logic kabisa. Mtu badala angalie madhara ya kitu ambacho kimetokea, anaingia katika kuhoji vitu ambavyo havina mantiki. Sasa kwa ujumla kwamba wilaya ya Arusha tutazidi kuwa wakali zaidi ya hapa. Yeyote atakayebainika anahujumu mali ya serikali, miundombinu ya serikali, tutakula naye sahani moja, kwa sababu wajibu wetu mkubwa ni kulinda rasilimali za nchi hii na kuhakikisha miundombinu ya serikali haihujumiwi. Wapo baadhi ya watu wanahujumu miundombinu ya reli, miundombinu ya shule, miundombinu ya barabara, na wengine wamekuwa waking'oa hata taa za barabarani. Sasa watu wa namna hiyo tukiwakamata, tutashughulika nao kikamilifu kwa maslahi mapana ya kuweza kulinda heshima ya nchi yetu. Na nimalize tu kwa kusema niwaagize sasa maafisa elimu wakishirikiana na wakuu wa shule, bodi za shule na kamati zote za shule.
Wafanye uhakiki wa viti na madawati katika shule zetu ndani ya jiji la Arusha. Wajiridhishe vitu walivyokabidhiwa ndivyo vilivyopo au kuna mapungufu, na kama kuna mapungufu yametokana na nini. Kila kiongozi atimize wajibu wake katika nafasi yake.
Kwa majina mimi naitwa Saruni Lemtia Laiza, ni mkazi wa kata ya Sinoni, mtaa wa Olevolos. Mimi ni mlezi wa mtoto yatima ambayo hana baba wala mama. Na mlezi huyu kwa kweli hata hili jambo lilipotokea limenisikitisha sana, sababu mimi ndo nilikuwa najitahidi kwa hali na mali kumuinua maisha yake kama atakuja kuokoa upande wa wazazi wake ambaye hawapo. Lakini na mimi katika hili jambo la mkoa wetu wa wilaya, nashukuru sana kwa msaada yetu ya serikali kwa kuwasamehe hawa watoto kwa kuona kwa kweli ya kwamba ni wadogo, wakaona ni vizuri tu waende wakaendelee na masomo yao. Kwa kweli na mimi tutajitahidi tukiwa kama mzazi mlezi kuwapa ushirikiano mkubwa sana walimu wake kwa ajili ya kumlea ili basi aweze kuhitimu shule yake kama jinsi tulivyokusudia.
Labda baba, unafikiri kwamba watoto hawa ni maamuzi yao peke yao ama pengine wameshawishiwa ama wameiga mahali?
Kwa kweli hii ni kwamba ni kuiga, na sana sana kitu ambacho kinachoharibu hawa watoto ni makundi. Wanapotoka shuleni wanakuwa na makundi ambayo wanayetembea nao, ambayo tutajaribu kwenda kuwaepusha wasiwe nao tena.
Na ninyi
Kwa majina naitwa Yuda Gustav Kamando, ni mmiliki wa mojawapo ya biashara ambazo zimepata matatizo haya katika kununua vyuma vile viti vya shule. Nimeona mapungufu katika ofisi yangu. Kwa bahati mbaya sana sikuwepo, na kuna baadhi ya viti ambavyo vimeonekana vimeuzwa pale kwenye ofisi yangu. Nakiri kwamba kuyafanyia kazi mapungufu yaliyokuwepo. Kwa hivyo nimeomba radhi kwa mkuu wa wilaya, tutafanyia kazi na pia tutatoa ushirikiano wote kwa serikali kwa swala lote ambalo limejitokeza hapa. Tuko pamoja, tutashirikiana, tutafanya jitihada zote kuhakikisha tunalinda mali za serikali.
labda ulishawahi kupata tena matatizo yanayofanana na haya,
Hapana, sijawahi kupata matatizo. Hili ndio tatizo la kwanza. Kwa hiyo nimepata pia nimepata uzoefu baada ya kupata changamoto ya vijana wangu kukamatwa, na nimetoa ushirikiano wote, nimeripoti kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo nimetoa ushirikiano wote na niko tayari kusubiri serikali itaamua nini juu yangu.
na umejipangaje sasa kuhakikisha kwamba mambo kama haya hayatokei tena kwenye biashara yako?
Ndio nimejipanga vizuri pia kuhakikisha kwamba vijana wangu hawanunui vifaa vyovyote vinavyofanania
Eh?
na mali za serikali.
Za serikali au za wizi zingine?
Mali zote za kuanzia za serikali na za wizi. Kwa hiyo nimejipanga kuhakikisha kwamba nawapa elimu vijana wangu, wahakikishe kwamba mali zozote wanazozihisi za wizi au za serikali, wahakikishe kwamba hawazinunui, wanakataa. Ndio.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, milioni 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.